Bana, kila inapofika au inapokaribia dirisha la usajili, jina la nyota wa timu ya Azam FC Feisal Salum Abdallah amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa sana kwa ukubwa. Kila mmoja anazungumza lake, bwana Fei anarudi Jangwani. Wengine wanasema kwamba Fei anataka kukamilisha ile triangle kwa maana ya kuzitumikia timu zote tatu kubwa hapa jijini Dar es Salaam, kwa maana Yanga, Azam pamoja na Simba. Sasa sisi tunachofahamu bwana Bwigane TV tunafahamu kwamba Feisal Salum Abdallah ana mkataba na kikosi cha Azam FC kwa mwaka mmoja zaidi. Sasa lakini maneno yamekuwa ni mengi na mimi nikamtafuta Mwayombo bwana tuzungumze naye kuhusiana na usajili unaendaje. Fei anaondoka au Fei anabaki Azam? Nipo naye hapa bwana Mwayombo. Mambo vipi?
Yeah, mimi niko poa.
Wanasema Fabrizio Romano wa Elie Mpanzu. Mzee wa usajili wa Mpanzu. Watu wengi walikuwa wanapata taarifa kutoka kwako bwana. Walikuwa wanapata taarifa kwamba Mpanzu anakwenda wapi, Mpanzu imekuaje, leo imekuaje. Sasa watu wanataka kufahamu kuhusiana na Feisal Salum Abdallah. Maana ilikuwa kila wakiona kitu kuhusiana na Mpanzu ambacho wamezungumza wanauliza vipi dili la Feitoto kwenda Simba vipi? Mi swali langu pia limebezi kwenye maswali yao. Swali la Feisal Salum Abdallah Feitoto.
Issue ya Feitoto. Wanamuita Zanzibar Finest.
Zanzibar Finest, yes.
Aha. Ya, kwa taarifa nilizonazo mimi wakati Simba no wakati Azam anaenda kucheza na Kagera Sugar kule mkoani Kagera, ilitokea ishu moja ni kwamba Fei alikuwa na majeraha kipindi kile.
Ehe.
Kwa hiyo wakati ule sasa akautumia vizuri sana. Akiba
Ule wakati kujiuguza, kautumia vizuri kujiuguza.
timu haipo hapa mjini, Yesu amebaki mjini hapa. Akaanza ziara.
Anatembelea.
Haya, akakutana na Yanga, viongozi wa Yanga, kanao mezani, bwana bwana, tunaomba utusamee sana, tunataka urudi nyumbani, wewe ni mtoto wetu, tumekulea wenyewe, maneno mia bwana, usiende kule. Akasema sawa, nimewasikiliza. Yanga wakamata boti, wakaenda kwa mama yake, bwana tusamee hivi na hivi hivi na hivi. Kila kitu kikawa fresh.
Kwa upande wa Feisal na Yanga.
Yani wakawa wamemalizana, wameongea tu, lakini bwana Fei hajawaambia bwana mimi nakuja ama siji.
Okay. Na wala Yanga hawakusema kwamba ukirudi tutakulipa kiasi gani au ada yako tutatoa kiasi gani, hawakusema.
Yanga walishajimaliza vyote hivyo. Lakini yeye hakujibu kitu.
Walishazungumza kila kitu. Sawa sawa.
Ila alikuwa ameshawasikiliza. Baada ya hapo tajiri Mo Dewji naye akapanda ndege mpaka Bongo.
Kutoka Dubai.
Akatulia sehemu moja kwenye hoteli moja kubwa mjini hapa. Akamwita Fei. Akajimaliza naye.
Mo naye akijimaliza kwa Fei.
Vibaya mno. Akamwambia sasa wewe ukicheza Simba msimu ujao
Kwa maana 25 26 hiyo.
ukifunga goli milioni 3.
Akifunga goli.
Goli tu pap milioni 3, milioni 3.
Goli hii moja tu milioni 3.
Ukitoa assist milioni 1.5.
Assist hiyo.
Mshahara milioni 55.
Mshahara huo. Sasa bwana Mwayombo bwana, kabla hujamaliza tu mimi tayari kidogo nimeshajua anaenda wapi.
Kwa hiyo mshahara 55.
Mshahara 55. Vipi masuala mengine kama nyumba, usafiri
Yes, aliahidiwa gari, nyumba.
ameahidiwa pia na Mo Dewji.
Yes. Kumbuka na Jairuti wapo hapo. Wanazengea zengea.
Jeiruti. Simba wana jeuri.
Kwa ina maana Mo alitoa ofa nono sana. Sidhani kama kuna mchezaji ameshawahi kupewa ofa kama hii Tanzania. Akifunga goli milioni 3.
Goli moja hilo. Kwa hiyo akitoka na hat-trick siku hiyo milioni 9 hiyo.
Milioni 9 maana yake anachukua, si mkataba unasema akifunga goli moja. Yaani akifunga goli kwenye mchezo milioni 3.
Okay. Goli moja.
Maana yake lazima utakuwa unaendelea. Ti chuma za kutosha.
Sawa sawa.
Akitoa assist milioni 1.5. Kwa hiyo leo hii hebu piga hesabu hapo.
Haya tuseme
Hii 13 mara milioni 1.5.
Milioni 1,500,000 ingekuwa ndo yuko Simba.
Yeah.
Tukipiga mahesabu hapo kwamba assist zake 13 alizonazo, si ndivyo?
Wakati huu. Wakati huu.
Kwa wakati huu assist zake 13 ambazo yuko nazo ni milioni 1,500,000. Hii hapa milioni 1,500,000 mara 13.
Mara 13.
Ina maana angekuwa na milioni 19,500,000.
Ameshavuna.
Hizo ambazo angekuwa ana uhakika wa kuzipata kama angekuwa ni mchezaji wa Simba. Fei akifunga goli milioni 3 na tuseme amefunga mabao 10 anapata milioni 30. Hiyo ni nje ya mshahara au inajumuishwa kwenye mshahara?
Yaani babu, hiyo ni nje ya mshahara. Kama nilivyokuambia mshahara milioni 55. Mshahara peke yake.
Hapo hapo kuna ofa ya nyumba, ofa ya gari. Kwa kifupi, Fei ameahidiwa maisha ya kishua Msimbazi na signing fee yake milioni 900. Na kwa taarifa ambazo ninazo mimi, Fei ameshawaambia Azam anataka kuondoka na anataka kwenda, yes, kama anabaki Bongo Fei anacheza Simba.
Signing fee. Amewaambia Azam kama anabaki Tanzania.
Mchawi pekee anaweza kawatibulia Simba ni Nabi. Maana Kaizer Chiefs unajua ana mzigo, anaweza kumlipa hata milioni 200 ule mtoto.
Sasa kama issue ni pesa, si hata Yanga wanaweza wakaweka dau kubwa kuliko hilo ambalo Simba wameweka.
Yaani Fei sehemu sahihi kwake anaiona wakati huu ni Simba.
Ambayo naiona. Okay.
Yani ndio sehemu ambayo anaona kabisa akienda Simba, yani amevutiwa na project ya Simba kwa kifupi.
Sawa sawa.
Yes, kwa Tanzania hapa. Japokuwa Azam nao wamepambana muda mrefu, wanampa ofa ndefu, mishahara mikubwa, lakini anagoma nao. Unajua Azam pale sio yeye tu anataka kuondoka, sababu hata Lusajo naye ameomba kuondoka.
Yes.
Na Mwaikenda naye anataka kwenda Simba kuwa mlisi wa Kapombe.
Lusajo Mwaikenda. Lusajo Mwaikenda.
Haya, ukija Jibril Sila hivyo hivyo, ambaye alifanya makubaliano na mdomo na Yanga, japokuwa bado hajasaini naye, anamezea mate Yanga.
Okay.
Pascal Msindo huyo naye anataka kwenda Yanga, umeona?
Pascal Msindo naye.
Yes. Hii inatokana na nini? Wameona kwa sababu yani wameona timu ya Azam kama haipo tayari kucompete kwenye hizi mechi za kimataifa. Na ndio maana mimi nimekuwa nikilalamika kila siku. Azam wanaweza kahisi wanaonewa hapa ndani, lakini inabidi waonyeshe umwamba kwenye mechi za kimataifa.
Kama Pyramid walivyofanya.
Ehe. Unajua Azam leo hii tangu waanze kuwekeza kwenye timu yao kwa pesa ambazo huwa wanatumia, usajili wanaoufanya, wangekuwa na scouting nzuri, wanatafuta wachezaji wa kiwango cha juu. Mimi nakwambia Afrika hapa ni Azam kwenye kombe la shirikisho ungekuwa na utawala, na pengine hata ubingwa ungekuwa umeshachukua kwa miaka yote tangu wanaanza kuwekeza.
Okay.
Sasa ukiweza kuchukua ubingwa wa shirikisho, hata ligi utachukua, kwa sababu mwisho wa siku watu wataona aibu. Sasa bana, sisi Simba na Yanga kwa nini tuchukue ligi wakati huyu anafanya vizuri kimataifa?
Anampiga yote nje.
Anampiga yoyote nje. Umeona? Lakini sasa Azam leo mimi na wewe tukaanza kuwatetea, tutawatetea vipi hata kimataifa wafike kokote, wanatolewa na timu mbovu.
Utakosa point ya kuwatetea.
Hamna kitu cha kuwatetea. Itajulikana ni timu yenye bajeti kubwa, haifanyi kwa hata wachezaji. Sasa inafika wakati unaona sio sehemu sahihi hapa. Fei alikuwa anaamini msimu huu atapambana afanye vizuri klabu bingwa, waonyeshe. Imeshindikana.
Hata kuingia makundi hawakuingia.
Sasa mwisho wa siku hata yeye akienda mtaani anakutana na watu bwana,
Ungeenda, ungebaki Yanga, ungeenda Simba.
ungebaki Yanga, ungeenda Simba. Hiyo inamuumiza, lakini ni tofauti na mtu anacheza timu kama Piramidi. Anacheza Piramidi, hachukui ubingwa wa ligi.
Ila kimataifa?
Labda anachukua FA, kimataifa wanatisha. Kimataifa wanachukua Champions League. Ile ni CV, yani hata ukibaki pale milele, ile ni CV. Sababu unajua tulipita njia hii tukachukua ubingwa.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini sio unacheza timu ndani haifanyi vizuri, nje haifanyi vizuri.
Nje haifanyi vizuri.
Hayo kwako sio mafanikio. Ndio maana nimekuwa nakwambia tena narudia na leo. Yaani Azam FC itapoteza wachezaji wazuri yenyewe inaowatengeneza kwa sababu ya kukosa future. Hawana mipango. Haiwezekani timu ndogo kama Stellenbosch imeanzishwa juzi. Unajua ile timu ndio ina academy bora sana sasa Afrika Kusini pale. Ina wachezaji wengi na watengeneza, inafika inakuwa tishio kwenye michuano hii ya kimataifa, inafika nusu finali.
Nusu finali.
Wewe umeanza miaka mingi, ufiki sehemu yoyote. Wewe raundi ya kwanza out. Kwa hiyo hii itasababisha wachezaji wengi Azam waondoke. Ndio maana wachezaji wengi Azam wamekuwa wanaomba kuondoka. Wanaomba kuondoka kwa sababu
Na hao umewataja ni wanne, lakini tunafahamu pia wana mikataba yao. Kwenye hii ya Feisal umesema kwamba Simba wako tayari kutoa kitita cha milioni 900 kama ada ama tunasema ile ada ya uhamisho au ya usajili. Kwenye hicho kiasi sasa Feisal yeye kama yeye mchezaji anapata kiasi gani sasa? Au yote inaenda kwa wale ambao wanamiliki kwa maana ya Azam FC?
Kuhusu issue ya Feisal akienda kusaini Simba, bado hawajaweka wazi kwamba kwenye mkataba wake atapata shingapi.
Okay.
Lakini ninachojua mimi Azam wanahitaji kama milioni 900 ili kumwachia yeye aondoke.
Ya kuvunja mkataba sasa hiyo.
Wakati huo sasa, si nikwambia Nabi alikuja hapa, alifanya mazungumzo na Fei pia.
Ndio Nabi pia alimfanya naye mazungumzo.
Alifanya mazungumzo na Fei, na alipofanya naye mazungumzo Kaizer Chiefs unajua hapo tayari kutoka kama bilioni 1 hivi.
Kwa hiyo ya kuvunja mkataba hiyo.
Kwa sasa kwenye hii issue, kwa sababu Fei yeye alisha opt kwenda Simba uhakika. Sasa yeye ndo atachagua sasa aende Simba au Kaizer Chiefs. Kwa sababu kwa Tanzania aliichagua Simba, hiyo ni uhakika.
Ila
Alipokutana na Mo Dewji alielewa project ya Simba na Mo Dewji, na akaona kabisa Simba inavyojengwa ni sehemu ya yeye kwenda kushaini.
asili
Yes, alikuwa anaona kabisa yeye kama yeye anaona akienda Simba anaenda kushaini. Ndio maana nimekuwa nikiwaambia watu Fei msimu ujao akiwa Tanzania atacheza Simba Yes.
Na sio Azam wala Yanga.
Ni ngumu sana.
Sawa, sasa Mwayombo, Feisal akienda Simba namba 10 yeye. Na pale kwenye namba 10 Simba wana Jean Charles Ahoua. Tunamzungumza hivi mtu ambaye anaongoza kwa mabao kwenye ligi, amehusika kwenye mabao mengi zaidi kuliko mchezaji yeyote kwenye ligi ya Tanzania, kwa maana mabao 23 mpaka hivi sasa. Akienda yeye hapo, hakutakuwa kuna changamoto ya nafasi kwa mmoja kati yao, kwa maana Simba wakiwa wanacheza namba 10 akiwa ni mmoja kati yao, hakutakuwa kuna changamoto ya nafasi.
Unajua Simba wakati wanataka wachezaji wa wenzao, hata wao wanawindwa saizi.
Kwamba kuna watu pia wanatazama sana pale
Kwa sababu katika mchezaji ana trend saizi ni nje huko ni Ahoua.
nje ya mipaka ya Tanzania huyo.
Ninapozungumza mimi na wewe wakati huu, hadi wakati muda sio mrefu nimeona hapa Kick Off Online amepost. Hata wewe unaweza kupitia hapo.
Wale wa Afrika Kusini hao.
Moja ya peji kubwa sana ya michezo inaitwa nini? Kick Off Online. Wewe niitafute hapa nimuonyeshe mtazamaji.
Sasa hao jamaa Kick Off ni wa Afrika Kusini, kwamba kuna timu kutoka Afrika Kusini ambayo inamhitaji Jean Charles Ahoua au ni tetesi tu hizo?
Of course inavyoonyesha kabisa hawa jamaa wamezamilia kumpata nani?
Jean Charles Ahoua. Timu gani? Timu gani hiyo?
Namaanisha timu ya Kaizer Chiefs.
Sasa Kaizer si huenda wanamhitaji Ahoua kama wakimkosa Fei?
No, yani kwa taarifa ambazo ninazo mimi, Kaizer Chiefs walitoa kama milioni 450 hivi, walikuwa wanataka Kibu Denis.
Milioni 450 kwa Kibu.
Na ukifuatilia vyombo vingi vya habari vya Afrika Kusini, ile mechi ambayo Nabi na alikuja Nabi scouting ya Kaizer Chiefs na Cedric Kaze walikuja kumwangalia Ahoua.
Ile mechi ya Simba na Singida najua.
Yani ile mechi ya Simba na Singida ya ligi wale walikuja kumwangalia Ahoua.
Hapa kwenye uwanja wa KMC.
Umeona? Ukiangalia hapa nafikiri utavoichanganya hii unaweza kuichanganya utaionekana Kick Off wameandika hapa.
Itaonekana.
Huyu jamaa ni mchezaji ambaye anahusishwa kuelekea Kaizer Chiefs kwa kiasi cha juu. Yaani Kaizer Chiefs wanaamini Ahoua anafiti kwenye mfumo wao kwa aina ya uchezaji wake.
Chini ya Nabi.
Kwa sasa Simba sasa ndio wanabidi tuwaone. Simba na mchezaji mwenyewe ndo ataamua baki Simba ama aende, kwa sababu mwisho wa siku Kaizer Chiefs akiamua kutia mzigo, najua tena. Tena huyu ni kijana mdogo ana miaka 22.
Hawezi kukataa.
Wanaweka mzigo mkubwa. Kwa hiyo mpira ndio upo hivyo. Biashara inapofanyika huku, hii inaenda huku. Na kumbuka pia Ahoua kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri Simba, yani leo hii ukienda kwenye CV Ahoua anamzidi CV Fei. Hiyo iko wazi.
Yes.
Yaani sidhani hata kama kuna mtu atanibisha hapa.
Kwa msimu huu au kwa msimu huu au misimu yote.
Hata mtazamaji. Hata overall kwa wakati huu saizi.
Sawa sawa, ni sahihi.
Kwa sababu Ahoua CV kubwa alionayo ni kuingia kwenye kikosi bora cha mchezaji
Cha mashindano ya kimataifa
cha mashindano ya kimataifa, na maanisha kwenye michuano hii ya shirikisho.
ya shirikisho.
Ile ni CV kubwa sana. Amehusika kwenye mabao matano. Na ukiangalia tangu Simba anaanza kucheza hizi kampeni, ameshachukua tuzo mchezaji bora kama mara tatu hivi. Yani timu ya wiki, ulikuwa unamuona wiki to wiki, wiki to wiki. Sasa ile imemuongezea CV kubwa. Sasa hawa wataalamu wenzetu wanaangalia, mfano nitakupa mfano mmoja, Yanga mwaka jana. Yanga walivyocheza mwaka jana CAF Champions League, mchezaji aliyekuwa na CV kubwa ni Aziz Ki.
Yes.
Aziz ile CV imembeba, ameondoka hadi leo. Kwa sababu watu wanaangalia
Yani profile ya msimu uliopita imemfanya aondoke msimu huu.
ya msimu uliopita imemfanya, yani watu wakawa wanamvizia sasa, huyu mchezaji mzuri, anacheza kwenye timu ya kawaida, anazungukwa na wachezaji wa kawaida, lakini anatengeneza magoli 4 5.
Okay.
Umeona? Tukiangalia kwenye ile orodha ya watu waliotengeneza big chance nyingi, kina Mzize akakosa, yupo. Tukiangalia anaweza kupiga free kick, mpira ilokufa, anaweza kuisaidia timu mambo mazingira ikiwa magumu, tumchukue wewe. Ndio vitu ambavyo anavifanya Ahoua. Hapigi chenga nyingi, ila anacheza kwa principle.
Simba inahitaji bao moja, anafunga yeye.
Anafunga, atapiga free kick imo, itafanya nini imo.
Penati.
Sasa hiyo CV na jinsi na ile style yake ya uchezaji kwa kucheza kwenye maeneo inamsaidia. Na pia hata watu wanaomsimamia watakuwa sio wazembe.
Sawa sawa. Wale wa.
Wanajua kutengeneza soko. Yes.
Sawa sawa.
Yes, kwa sababu kwa aina ya mpira anaocheza yeye watu wanaweza wasimuelewe, lakini mimi huwa namuona atakuja kufika mbali sana yule dogo asipopata majeraha, kwa sababu anacheza kwa faida ya timu.
Jean Charles Ahoua.
Ogopa sana wachezaji wa aina hii, huwa wazungumzwi, lakini mwisho wa siku utaona tu watu wanaojua mpira wanawachukua na kuondoka nao.
Nyie mnaendelea kupiga kelele, watu wanaondoka.
Kwa sasa nirudi kwenye swali lako. Nirudi kwenye swali lako.
Fei na Ahoua wanaweza kucheza timu moja, wanacheza vizuri tu.
Wanaweza wakacheza timu moja.
Yaani hata kama Kaizer Chiefs wakiwachukua wote ama Simba wote wakawa nao hawa, wanacheza pamoja.
Kwenye kikosi first 11.
Unaweza yes, kwa sababu unajua mfano yani Simba mimi naamini Fei akienda Simba inabidi yale majukumu ambayo huwa anakuwa nayo timu ya taifa ndio yapewe Simba.
Ndio. Yale.
Arudishwe chini kidogo kwa sababu timu ya taifa ikiwepo Msuva na Samatta, Fei huwa anacheza namba 8.
Kama namba 8, yes.
Ehe, inabidi acheze pale.
Namba 8 pale.
Akicheza pale atakuwa na uwezo wa kuzuia na kuunganisha mashambulizi. Au akibaki pale pale namba 10, Ahoua ana nafasi kubwa sana ya kutumia nafasi. Yaani zinapotengenezwa nafasi Ahoua anatumia mara nyingi. Au kama utampa namba 10 Fei, basi Ahoua mweke pembeni.
Kama winga.
Atokee sasa upande wa kushoto.
Kama winga kivuli.
Au anaingia winga kivuli, yani anakuwa winga mshambuliaji.
Okay.
Kwa sababu anapenda kucheza kwenye box. Bado timu inaweza kacheza pamoja na wakascore magoli ya kutosha vile vile, na kwa sababu Fei ana ufanisi mkubwa wa kutengeneza nafasi, anaweza kapiga pasi za kutosha tu na Ahoua akaweka mpira nyavuni, kwa sababu katika wachezaji wa Simba ambao nimeona wanatumia nafasi nyingi akiwa kwenye box ni yeye.
Ahoua.
Mara nyingi sana kuliko hata yani, kwanza anapata nafasi chache kwenye box mara nyingi kwa sababu yeye sio mshambuliaji.
Hakai maeneo yale.
Ila huwa akiingia pale ukimpasia tu kwenye njia imo.
Tuondoke.
Yani mara nyingi sana. Yani ukiangalia katika ile eneo la ushambuliaji la viungo washambuliaji wa Simba hakuna mwenye ufanisi wa kutumia nafasi kuliko yeye. Mpanzu amfikii, Kibu Dennis amfikii,
Kibu Dennis hamfikii. Akina Mukwala, akina Ateba hao hawamfikii pia.
Mutale. Oh, Mutale amfikii, Ateba amfikii. Nafikiri Mukwala anaweza kashindana naye. Mukwala anatumia nafasi.
Sawa sawa.
Sababu mmoja ya wachezaji ambao wamecheza ligi kuu msimu huu wana dakika chache na dakika 1045 kama sikosei, ana magoli 12.
Mechi chache. Yes.
Mukwala huyo. Ina maana ni mmoja wa wachezaji ambao wanatumia nafasi na pia unamuona magoli anayofunga. Anafunga katika position ngumu. Ile mechi na Singida amefunga lile goli, kwa mchezaji mwingine hawezi kufunga.
Mechi ya ligi ile.
Yes.
Kwa hiyo kiufupi hakuna shida kama Feisal na Jean Charles Ahoua wanacheza timu moja na wanaanza wote kikosini na haitakuwa shida.
Hakuna shida yoyote na hiyo timu itakuwa ya moto. Yeah.
Sawa.
Yani
Wakati huo umezungumza hivyo, umesema pia kwamba wakati Simba inawinda kwa wenzao, lakini wao pia wachezaji wao wanawindwa. Kuna tetesi zozote kwamba kuna mchezaji mwingine ambaye timu nyingine zinamtazama kutoka pale Simba au ni Ahoua peke yake?
Na ukiangalia Simba mchezaji ambaye ametazamwa ni klabu moja tu, Kaizer Chiefs imemwangalia Ahoua na vile vile ikamwangalia upande wa pili Kibu Dennis.
Kibu Dennis, sawa.
Ambaye Kibu ametuma ofa kabisa, hizo taarifa nizo mimi kutoka Afrika Kusini. Simba wamekataa ofa ya Kaizer Chiefs.
Ile ya milioni mia ngapi umesema?
Milioni 450 ni kama randi milioni 100, randi milioni 3, randi milioni 3.
Randi ngapi? Ah, okay.
Randi milioni 3 kwa hela yetu ni kama milioni 450 mpaka 500 hapo.
Sawa sawa.
Ambao kwa dola inakuwa dola 170,000. Yeah.
Simba wameona hii ni hela ya mboga hii.
Hela mboga bwana, wanasema wanaona bonus kwa Kibu hii inamtosha.
Hii ni bonus ya Kibu hii.
Kwa hiyo si bwana huyu bado kwa pesa hii hatuwezi kumuuza.
Tunaye. Lakini Simba kwenye masuala ya kufanya biashara za wachezaji huwa sio watu wa kukunja.
Lakini Ndo maana mimi nimekwambia hapa. Kwa taarifa ambazo zinaendelea Afrika Kusini, Kaizer wakikaza kweli, Simba wanamuuza.
Kwa Kibu.
Simba wanamuuza. Yaani Kaizer kwa sababu saizi upepo umehamia kwa Ahoua. Yaani tangu jana ukienda Soka Blade, Soka Zela, Soka la Duma, wanaweka takwimu za Ahoua pale.
Kila mmoja anaposti kwa muda wake.
Kila mmoja na mashabiki nilikuwa nacheka sana naenda kusoma comment za mashabiki wa Mamelodi, wanaomba msajilini, akifanya vizuri msimu mmoja tunamchukua.
Mashabiki wa Mamelodi hao.
Wanaenda kuandika pale wana nyinyi msaidieni mumkuze, akishakomaa tunakuja tunamchukua.
Mchukueni, mleteni.
Maana wanaandika Zwane anaenda kustaafu tunamchukua. Kama kawaida yao.
Mamelodi hao.
Mashabiki wa Mamelodi jeuri yao, yani kwa hiyo nikawa nafurahi tunasoma zile comment na cheka. Kwa hiyo nikaona kumbe Ahoua ni mchezaji mkubwa Afrika saizi. Ukiona anazungumzwa kwenye ligi kubwa kama Afrika Kusini, maana hata hizo ligi zingine anazungumzwa. Utaenda Morocco utakuta watu wanamwangalia yule, utaenda Misri utakuta watu wanamwangalia, ligi mbalimbali lazima anazungumzwa.
Hata barani Ulaya pia.
Yes, hadi Ulaya kuna nchi pia, kuna ligi tumesikia pia mpaka Ubelgiji, timu za daraja la pili Ufaransa huko zimekuwa zikimwangazia Ahoua.
Ufaransa.
Yani ni mchezaji ambaye pale Simba msimu huu ndio nyota yake imeng'aa, amezungumzwa sana. Na wao wenyewe Simba pia wanamuita nani? Wanamuita MVP.
MVP kwa takwimu zake zinambeba
Asilimia kubwa sana.
asilimia kubwa sana.
MVP.
MVP Jean Charles Ahoua.
Yani mimi siwezi kubishana nao hicho kitu.
Okay.
Lakini mimi wasiwasi wangu mwingine Simba wanaweza kaanza upya, unajua. Maana
Wanaweza wakaanza upya kwamba kwenye kujenga timu.
yani Simba Fadlu Davids akichukua ubingwa, mimi na wasiwasi anaweza kaondoka.
Fadlu.
Unajua makocha, sababu nimesikia kuna timu nyingi sana kubwa zinamtaka Esperance,
Ya Esperance ya Tunisia.
Raja, Orlando wenyewe.
Raja ya
Kuna timu nyingi.
Okay.
Kuna timu nyingi zipo tayari kuweka mzigo zimchukue na zinamtolea ofa nono. Nakumbuka alishapiga chini kusaini mkataba wa Simba kipindi kile.
Wanaelekea nusu finali. Ilivyokuwa wanaelekea nusu finali ile.
Akawaambia kwanza watimize project yao. Amesaini miaka 2, akamwambia bwana, ngoja tutimize kwanza project yetu ambayo mmenipa. Na wao si walimpangia mwisho nusu finali.
Ndio.
Amefika finali, na maana kwenye makubaliano tayari. Lakini sasa unajua makocha muda mwingine wa Afrika wakitengeneza CV wanapenda kuondoka.
Amesha.
Mfano wakaongoza kuchukua ubingwa wa ligi au wamefika finali shirikisho, hakuna kocha yote wa Simba ameshawahi kufanya hivyo.
Wa ligi tuseme. Kawafikisha finali.
Ina maana yeye profile yake inakuwa juu pale.
Atakuwa ni wa kwanza.
Kwa hiyo utashangaa kuona hizo timu zingine zinamfuata. Utashangaa kuona timu ambazo zinamsulia pesa zinamfuata. Yes.
Mfano kama timu kama Raja ambayo alishawahi kuifundisha akiwa kocha msaidizi, Esperance kama ambavyo umesema, lakini pia Orlando Pirates timu yake ya nyumbani hiyo. Kati ya hizo tatu ambazo unaziona, timu gani ambayo ikiweka mkono kabisa tunasema kwamba ikiweka nguvu Simba hawezi kuchomoka kati ya hizo tatu?
Sasa unajua issue ni project ya mwalimu mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu kama mwalimu anataka kuendelea kuwepo Simba, tengeneze CV kubwa zaidi, atabaki.
Ina maana pesa hazitakuwa kitu.
Pesa sio kitu. Unajua Salumu, wenzetu wametuacha mbali sehemu moja tu. Yaani wanakubali kutengeneza CV ili waje wapate pesa nyingi.
Okay.
Yaani unakubali kuanza chini ili baadaye
Kikubwa zaidi.
upate kikubwa zaidi.
Kwa hiyo hata Fadlu anaweza akazipiga chini hizi ofa ili msimu ujao afanye vizuri zaidi.
Yes kabisa. Ili yes afanye vizuri, aende labda akaichukua Simba mpaka nusu finali Champions League. Itakuwa ni CV kubwa sana kwake.
Okay.
So umeona yule kocha wa Orlando kufika nusu finali tu, yes.
Jose Riveiro.
Riveiro amefika nusu finali, CV imekuwa kubwa kwake na amefanya vizuri Champions League. Timu ilikuwa ni moja ya timu ambayo inatajwa inacheza mpira mkubwa zaidi. Ilikuwa ni Orlando. Hafu ina vijana wadogo, unajua? Ndio kwa nini watu wanamchukua? Wanaangalia Mbokazi. Yeye ndo amempandisha kutoka timu B. Alikuwa hana mlinzi wakati.
Akina Nkota hao.
Kina Maau Konta, Lele Mofokeng, wote kawapandisha yeye.
Kina Mofokeng, yes.
Yaani yeye ameenda amechungulia kule timu B, alianza kampandisha Mofokeng, akawasha moto. Kota akawasha moto.
Mohau Nkota huyo hapo.
Yule Sibisi.
Kosina TCBC.
Yes, akamweka pale akawasha moto. Msimu huu unaendelea mwezi wa kwanza, ni kipindi cha dirisha dogo, kaenda kachungulia tena kule. Akamuita dogo, akampa mechi ya ligi kuu. Kumpa tu tuondoke.
Tuondoke.
Mpaka klabu bingwa makundi anakaa nazima. Yule pale tunamuona. Amecheza zile mechi mwisho wa siku mpaka nusu finali. Ana miaka 19 tu bwana mdogo. Kwa sasa watu wakamwona, huyu Riveiro ana kitu hii, huyu ana kitu huyu.
Anaweza akatumia wachezaji vijana.
Ndo kitu ambacho pia upepo ambao pia huyu Fadlu Davids ametembea nao. Umeona? Amesajili timu mpya, yani ameikuta timu mpya ina wachezaji wengi, amewaunganisha mapema, wanafika finali kombe la shirikisho. Na timu inaonekana inacheza mpira ambao kabisa unaona hasa huyu kocha watu wanaamini kama ana wachezaji wale wa Simba anafanya vizuri. Bajeti ambazo tunazo sisi wachezaji wakubwa ambao tunao. Huyu si atatupa ubingwa.
Back to back.
Yes, ni maisha ya kawaida. Na makocha siku zote wanatengeneza CV ili waende mbali zaidi.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo niliwahi kuvisikia kutoka kwa meneja wa Simba Patrick Rweyemamu, alisema kwamba baada ya kusikia ile proposal ya kocha wao huyu Fadlu Davids kabla hawajasainishana mikataba sasa, akasema tuliposikia ile proposal yake, mpango mkakati ambao aliuleta, akasema kwamba aliwaambia wenzake, kwa maana viongozi wenzake pale Simba, kwamba hapa tumepata kocha huyu, hatuwezi kumwacha. Kwa namna ambavyo umeona Fadlu Davids na jopo lake, namna ambavyo ameitengeneza Simba, ameweza kuishape ndani ya muda mfupi, Simba imekuwa ni timu tishio. Kwa upande wako, labda una kipi cha kuambia wana Simba kuhusiana na kocha wao, lakini pia kuhusiana na timu yao ambao ndio bado wanaendelea kuijenga?
Mimi nafikiri wamlinde na wampe bidhaa bora sokoni. Yani Simba kwa aina ya wachezaji walionao, wale waliofanya vizuri wawalinde.
Wachezaji ikiwemo kina Ahoua sasa huyo.
Msimu mmoja sio mkubwa. Yes, unawaambia, tunawaambia bwana sikiliza, kuna ofa zimekuja hapa kweli tumeziona, lakini si hatukuuzi saizi. Tusaidie msimu huu, msimu ujao tutakuacha uondoke uende unakotaka wewe.
Hata kama ni kuondoka huru.
Yani wewe waambie tu bwana, sisi tusaidie msimu huu kwa sababu tumeanza mission yote, tumefika finali shirikisho, tunataka tutengeneze CV nyingine tufike nusu finali CAF Champions League, ukikuwa na namba za kutosha, ukitoka hapo sasa
Utapata ofa nzuri zaidi.
utapata ofa nzuri zaidi. Waongee nao. Alafu waende sokoni. Simba wanataka wasajili midfield Udi na uvumba wapate kiungo wa ulinzi ambaye anaweza kutuliza timu, namaanisha central midfielder.
Ile ile nafasi ya Yusuf Kagoma ile.
Ile ile nafasi ya Yusuf Kagoma apatikane mtu mwingine anaye mwenye uwezo wa kucheza pale, ama ambaye anaweza akacheza double pivot na Kagoma. Kuna mechi, unajua kuna mechi huwa zinakuwa ngumu sana.
Yes, kiungo mmoja anakuwa hatoshi.
Sasa hatoshi, unatakiwa uende na viungo wawili ili wakati mmoja anazuia, mwingine anasaidia kuanzisha mashambulizi. Lakini wote wana ufanisi wa kuzuia.
Sawa sawa.
Yes. Simba wanatakiwa wapate winga mmoja. Nimesikia tetesi kwa wanamhitaji pia Gilimugisha, lakini Gilimugisha anaita
Girumugisha wa El Hilali Omdurman.
anatafutwa na timu nyingi yule, hadi Afrika Kusini huku zipo timu zinamhitaji. Ukienda Qatar huko Morocco, Misri, lakini yule ni mchezaji mzuri akimpata.
Sawa sawa.
Sababu una winga yule, una winga Mpanzu. Yes, najua hata kina Mutale wataendelea kuwepo kwa performance aliyoonyesha. Timu yako inakuwa imeshiba sana.
Sawa sawa.
Yes, upande anatokea Mpanzu anachekecha anaingia ndani, upande anatokea Gilimugisha. Timu yako itakuwa hatari sana unapoenda kushambulia kwa sababu ni wachezaji ambao sio watakuwa, yani ni watu ambao watafunga mabao na kukutengenezea mabao. Ina maana timu yako itakuwa haisubiri tena mshambuliaji afunge kama walichokifanya Simba msimu huu. Wamegawana gawana magoli, huyu 15, huyu 12, huyu 13, huyu si mangapi, inakuwa ina faida kubwa upande wao.
Sasa Mwayombo, unavyosema kwamba Simba wanapaswa wawashikilie hawa wachezaji. Kuna msemo ambao unasema kwamba mtumbuizaji mzuri anajua muda gani wa kuondoka kwenye stage. Pengine hichi ndio kipindi ambacho labda mchezaji fulani ameandikiwa kwamba ndio muda wake sasa, akishafanya vizuri aondoke. Mfano kama kwa upande wa magolikipa, tumekuwa tukiona magolikipa wengi sana wanafanya vizuri msimu mmoja, msimu unaofuata kama ofa zinakuja ni nadra sana kusikia ofa kwa ajili ya golikipa. Sasa kwa upande wako hauoni pia inaweza ikawa pia ni kama kunyimiana riziki au kuzuia ile tunasema kwamba ya mchezaji?
Inategemea ana umri gani. Kama mtu ana miaka 22, 23, unaweza kumwambia baki, muda nao wa kuonyesha.
Okay. Bado muda anao.
Sababu Ahoua msimu uliopita alihusika kwenye magoli 23.
22.
Kwao, 22 kwao, 22, yes.
Ilikuwa 22, yes.
Alifunga magoli 12, assist 10, 22 kwao kule.
Akatoa assist 10.
Msimu huu amehusika kwenye magoli 23 kwenye ligi.
23 tayari.
Ukichanganya na Kafa na magoli 28.
28.
Yes. Bado ana namba za kutengeneza hapo.
Na mabao kwenye FA pia alifunga juzi dhidi ya Singida.
Ehe. Sasa kwa namba hizo alizotengeneza, msimu ujao anataka kufunga magoli 10 tu.
Afunge mabao 10 tu.
Akienda kimataifa apige zake magoli 4 na viassist vyake viwili. Profile yake itakuwa kubwa zaidi.
Jumla iwe 6. Jumla iwe 6.
Yes. Profile yake itakuwa kubwa sana. Yes.
Okay.
Yaani hata akifunga magoli 3, assist 3, profile yake itakuwa kubwa sana.
Jumla 6. Ukichanganya na za msimu huu.
Yes, watamwangalia tangu alikotoka, kwa sababu unajua hizi timu, unajua wenzetu wanapomfuatilia mchezaji yale matimu ya makubwa. Usione Aziz Ki amesajiliwa Wydad. Hawajamwangalia takwimu za Yanga tu.
Wameangalia tangu huku alikotoka.
Wamemwangalia ASEC alifanya nini. Kwa hiyo unapata picha hapo kwamba wanaangalia takwimu, Aziz Ki alifanya nini ASEC. Umeona? Alipotoka ASEC akaja Yanga. Ndani ya misimu miwili amefanya nini Yanga?
Amekaa misimu mitatu.
Misimu miwili na nusu bwana. Hivi ni mitatu eh?
Mitatu. Mechi mbili, mechi tatu zimesalia hizi tunahesabu ni msimu mzima.
Of course, misimu mitatu. Amefanya nini Yanga? Alianza chini akafanya hivi, okay. Tunamchukua huyu. Ina maana ndani ya misimu miwili mitatu huyu atatusaidia.
Wanamsainisha miaka 4.
Yes, unakumbuka hata Msuva wakati anaenda Difaa Jadida walimwangalia ndani ya misimu mitatu anafanya nini? Wakaona kwenye ligi ya Tanzania misimu mitatu alikuwa na consistency. Okay. Kwa umri wake miaka 24, tukimchukua mpaka 27, 28 atatusaidia. Ndio mpira ulivyo. Ndio maisha ya soka yalivyo.
Okay.
Kwa hiyo wenzetu huwa wanaangalia mbali sana. Yaani wanaanza kumfuatilia mchezaji, hawamsajili tu kwa kukurupuka.
Sawa sawa.
Nafikiri hata timu zetu zijifunze. Unaweza kumsajili mchezaji ambaye amefanya vizuri msimu huu, afu msimu ujao akawa vibaya.
Sawa sawa.
Kwa hata yule Ahoua yule wanamwangalia takwimu zake alivyotoka kwao hivi, amekuja Simba hivi, msimu wake wa tatu huu, huyu mchezaji wanamchukua.
Stella Bijani.
Wanakuwa na uhakika huyu miaka mitano, mitano sita tutamtumia 7.
Sawa sawa.
Haya.
Wanampa mkataba wa miaka 5, ukiisha wanaongezeana.
Yes. Yes, yani au kama unaweza usiishe.
Ofa zikaja pia.
Ukiwasha moto si Ulaya kupo. Na unajua kuna ligi mtu akicheza ni rahisi sana kwenda Ulaya.
Sawa.
Yes, kwa sababu kuna yule mchezaji wa Wolves yule wa Zimbabwe anaitwa nani yule?
Wa Zimbabwe yule anaitwa
Wamemsajili juzi juzi hapa Januari.
Zemura.
Achana na yule aliyopita Orlando.
Anaitwa Zemura yule Mzimbabwe. Alipita Orlando Pirates akaenda Wolves.
I know alienda Ufaransa. Alivyotoka Ufaransa akaenda kwenye ameenda EPL, yupo EPL msimu huu.
Yupo Yupo EPL.
Mchezaji wa Zimbabwe.
Ametoka Orlando Pirates.
Ambapo nimemuona kabisa mimi, yani nimemuona anacheza ligi ya Afrika Kusini.
Ndio yuko Wolves umesema?
Kama sikosei Wolves we, ila we angalia hapo kwenye squad ya timu ya taifa ya Zimbabwe kuna mchezaji wao mmoja ambaye amecheza pale Orlando.
Wolves.
Alipita akiwa bado kijana mdogo mdogo hivi, mwisho wa siku akatinga EPL.
Tawanda Chirewa.
Yes.
Tawanda Chirewa. Anaitwa hivyo.
Sasa wenzetu wapo hivyo. Yaani wenzetu mchezaji anapita,
Kuna huyu anaitwa Mashali Munetsi.
ehe, huyo ndo nilikuwa anacheza timu gani?
Mashali Munetsi. Huyu kwa sasa anaichezea, anaitwa Mashali Nyasha Munetsi. Alizaliwa mwaka 96 huyu.
Yuko wapi sasa hizi?
Kwa sasa yuko Wolves.
Huyo ndo nilikuwa namsema mimi.
Ni captain wa timu ya taifa ya Zimbabwe.
Huyo ndo nilikuwa yes, huyo nimemuona Afrika Kusini huyo. Ligi ya PSL nilikuwa naangalia, nilikuwa namuona. Alipotoka pale akaenda Ufaransa, kama sikosei Reims.
Ametoka Orlando Pirates akaenda Reims.
Yes.
Yes. Amecheza tangu mwaka 2019 mpaka 2025. Amesajiliwa mpaka sasa amefunga mabao mawili kwenye mechi 14 akiwa na timu ya Wolves.
Umeona?
Na ni defensive midfielder.
Umeona? Sasa mpira ndo upo hivyo. Hiyo ni biashara. Unajua kuna ligi mtu akienda na kipindi anacheza Orlando yeye walikuwa wafanye vizuri kimataifa, ila kwa sababu ni Afrika Kusini wana historia tangu miaka na miaka wanapeleka wachezaji Ulaya. Ilikuwa rahisi kwake yeye kupita kwenda Ulaya. Mwisho wa siku huyo tunamuona yupo EPL.
Yupo Wolves.
Yes, kuna watu wamecheza nao Afrika Kusini wamestaafu pale, lakini yeye yuko Wolves leo kwenye ligi moja ya ligi bora kabisa duniani.
Duniani.
Sasa mpira ndo una maisha kama haya.
Sawa.
Naam.
Lakini hii pia inatoa funzo kwa wachezaji wetu wa ndani, kwa maana tumekuwa tukiona wanakuja wageni, wanafanya vizuri Tanzania, wanaondoka. Leo hii tunamzungumza Fiston Mayele, mmoja kati ya wachezaji ambao hawakuwa na majina huko walikotoka, wakaja Tanzania, lakini leo hii Afrika nzima hakuna mtu ambaye hamfahamu Fiston Mayele. Pengine kwa upande wa wachezaji wetu wazawa inatoa funzo gani hii?
Kwa wachezaji wetu wazawa
Wazawa ambao maana kuna wengine wanakuja wageni, wanawakuta hao wazawa wanafanya vizuri, wageni wanaondoka, wazawa wanabaki.
mi nafikiri wachezaji wetu wanatakiwa wajitambue. Wanatakiwa wajitambue sana.
Sawa sawa.
Yani wapambane, wawe na wivu, wasione kina Aziz Ki wanatoka, wasione hawa wachezaji wengine wanapata nafasi za kuondoka, wanazungumzwa nje huko, basi nao wawe popular nje kwa watajwe sana, ili kuitengeneza ligi yetu na kutengeneza mpira wa Tanzania. Mimi na mimi tukiwa na wachezaji wengi wanacheza nje, hata hawa vijana wengi watakuwa wanatamani kwenda kucheza nje.
Tukiwa na wachezaji wengi wanaocheza nje, itakuwa ni vijana wengi pia watatamani kufanya hivyo.
Ndio.
Sawa, bwana huyo ni Mwayombo akimaliza hivyo, lakini pia kwa wewe ambaye umesikia kile ambacho amekizungumza, unaweza ukatuandikia maoni yako hapo chini, utuambie una maoni gani juu ya kile ambacho kimezungumzwa. Hii ni Bwigane TV bana, tunakuambia kwamba endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Hapo tulikuwa tukichambua iwapo Feisal Salum Abdallah atajiunga na klabu ya Simba, je, atapata nafasi ya kucheza sambamba na Jean Charles Ahoua au atapishana? Amezungumza hapo bwana mchambuzi na mtaalam Mwayombo amezungumza hivyo. Bwana Mwayombo, nikushukuru sana bwana na kofia yako.
Ya, asante.